Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kazi namba moja kabisa ya jeshi la polisi ni kumlinda Mheshimiwa Rais pamoja na taasisi yake, na ndiyo maana alipo Mheshimiwa Rais jeshi la polisi tupo. Hainiingia akilini waheshimiwa wabunge baadhi yao kusimama na kubeza kazi nzuri zinazofanywa na jeshi la polisi na kulibatiza majina mengine ya kejeli. Kitu gani ambacho unakifanya wewe mpaka uone kwamba jeshi la polisi linahitaji kubatizwa majina ya namna hii? Mheshimiwa Mwenyekiti, jeshi la polisi siku 365 na robo hawana cha Jumamosi, hawana cha Jumapili, hawana cha sikukuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawana cha mvua, hawana cha jua, hawana cha... Mheshimiwa Mwenyekiti, askari hao wanafanya kazi kubwa, alafu humu ndani anaibuka mbunge anasema hata askari kung'atwa na mbu, hiyo ni kazi yao, ni majukumu yao. Na maneno hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, yanazungumzwa na mtu ambaye anaheshimika, mheshimiwa ambaye ni mchungaji, na sisi waumini hatumuiti tu mchungaji, tunamuita baba mchungaji, lakini anasema maneno ya namna hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, wako watu hapa wanasema jeshi la polisi wanatumia lugha ambazo ni za kuudhi, za kejeli, hazina staha. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati ule CAG aliposema bunge hili ni dhaifu, wako baadhi ya wabunge hapa walitetea kauli hizo ambazo ndizo za kejeli, kauli ambazo zinadhalilisha bunge. Lakini leo kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma, kamanda ambaye amefundishika, kamanda ambaye anajua kutumia lugha za kibunge, anasema ole wao watakaoandamana kesho, watapigwa na watachakaa. Hiyo ni lugha ya kufundishwa. Askari ambaye amefundishika, hiyo ndio lugha ya polisi. Na nataka nikwambie Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi jeshi la polisi tunazo lugha nyingi ambazo tukiongea hapa wengine hamtatuelewa. Kwa mfano mwenyekiti, wewe unaitwa Mheshimiwa Zungu, sisi polisi tunakuita Zulu Uniform November, November Uniform, ndivyo tunavyokuita sisi. Hawa hawatatuelewa tunaposema kwamba tunatumia lugha hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, lugha hizi zinatokana na preemption model. Preemption model kwenye jeshi maana yake nini? Nifungue darasa kwa wale walioikosa. Mheshimiwa Mwenyekiti, jeshi la polisi linapoona kwamba kuna mambo ambayo yanataka kufanyika, mikusanyiko isiyoruhusiwa, jeshi la polisi linajiandaa kwenye vifaa. Ndio maana mtaona askari wanamwagwa mahara, wanatembea kikakamavu, wanafanya hivi kuona kesho uandamane uone cha mtema kuni. Wakati mwingine tunatumia lugha hizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba ole wake, na wale tunaowaambia lugha hizi ni wale watakao kuwa wahalifu. Hii ni lugha ya kushughulikia wahalifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwa Mheshimiwa Msigwa, mara kwa mara namuona ananyanyua katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwenye hiyo hoja hii ya mikutano ili tumalizane na akina Mheshimiwa Msigwa na Mheshimiwa Ruth Mollel na wote wale ambao mmekuwa mkiuliza ni sheria gani inawanyima haki ya mikutano ya ndani, inawanyima haki ya mikutano ya hadhara. Na mnisikilize vizuri ili leo tumalizane hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais alipoapa kwenye uwanja wa Taifa, aliapa kuilinda, kuhifadhi na kuitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ibara ya 30 inaweka masharti ya mipaka na inasema hivi: ifahamike kwamba masharti yaliyomo katika sehemu hii ya katiba hii yanayofafanua misingi ya haki, uhuru na wajibu wa binadamu hayaharamishi, naomba nirudie, hayaharamishi sheria yoyote iliyotungwa wala kuzuia sheria yoyote kutungwa au jambo lolote halali kufanywa kwa mujibu wa sheria hiyo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haki na uhuru wa watu wengine au maslahi ya umma haviathiriwi na matumizi mabaya ya uhuru na haki za watu binafsi. B, kuhakikisha ulinzi, usalama wa jamii, amani katika jamii, maadili ya jamii, afya ya jamii, mipango ya maendeleo mijini na vijijini haviathiriwi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati umefika sasa. Rais alipopiga marufuku mikutano hii, aliipiga kwa mujibu wa katiba hii kwenye vifungu nilivyovieleza, kwa maana kwamba mikutano, sikiliza Mheshimiwa, kwa maana kwamba mikutano hii isije ikavuruga mipango ya maendeleo.
Oda, oda, oda. Mheshimiwa Msigwa, nataka unafuata taratibu.
Ninasoma ibara hii. Na hata hivyo Mheshimiwa
Heche. Mheshimiwa
Mwenyekiti,
Waziri, ngoja kwanza. Mheshimiwa wabunge, kama mtu waziri serikali inajibu, watoto tukae kimya. Hapana, ndio muda wake wa kujibu huu. Mheshimiwa Waziri anajibu, ndio muda wake. Sasa mnapoanza kuprovoke, mnakifanya kiti kianze kuwa. Endelea mheshimiwa.
Niende kwenye sheria ya vyama vya siasa. Sheria ya vyama vya siasa inasema hivi, kifungu cha 11 kinasema hivi: kila chama chenye usajili wa muda na usajili wa kudumu kitakuwa na hadhi a kufanya mikutano katika sehemu yoyote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kutoa taarifa kwa afisa msimamizi wa polisi wa eneo husika kwa ajili ya kujitangaza kwa umma na kutafuta wanachama. B, kupata ulinzi kwa ajili ya usalama wa mikutano, ingawa usajili wa muda hautafanyika, chama chenye usajili huo kuweka mgombea au kufanya kampeni katika uchaguzi wote wa bunge, uwakilishi au urais au uchaguzi wa serikali za mitaa. B, bila kuathiri sheria nyingine, vifungu 43, 44, 45 na 46 vya sheria ya jeshi la polisi na polisi wasaidizi sura ya 322 vitatumika katika mikutano yote itakayofanyika ndani ya Jamhuri ya Muungano na chama chochote, hata kama kina usajili wa kudumu au usajili wa muda. Namba 3, kila chama chenye usajili wa kudumu kitakuwa na hadhi ya kuweka mgombea na pia kufanya kampeni kwa ajili ya mgombea yeyote katika uchaguzi wa bunge, wawakilishi wa urais au uchaguzi wa serikali za mitaa. Nne na nne, Mheshimiwa Ruth Mollel, sasa unisikilize vizuri ili uone ni sheria gani tunatumia ya kuzuia mikutano yako ya ndani. Pale ambapo chama cha siasa kinapokuwa na nia ya kufanya mikutano au maandamano katika eneo lolote la wazi, hiyo ndio ya hadhara, au sehemu yoyote, maana yake ni sehemu ya ndani, wapi, kinatakiwa kutoa taarifa chini ya masaa 48 kabla mkutano husika kufanyika. Taarifa hiyo ni lazima iwe kwa maandishi itakayowasilishwa kwa afisa wa polisi msimamizi eneo husika ambapo mkutano husika unatarajiwa kufanyika. Haya, ikitokea chama cha siasa kimewasilisha taarifa kulingana na kifungu kidogo cha 4, chama hicho kinaweza kuendelea na mkutano kama ulivyopangwa, isipokuwa kitakapopokea amri kutoka kwa afisa wa polisi msimamizi wa eneo husika kutoendelea na mkutano husika, mkutano huo hautafanyika.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.